Boy Jess Dogo, rais wa KUT mwenyewe. Kumbuka tuko na Wazito 254. Kumbuka hapa leo tuko katika maandamano ya Gen Z. Tumeweza kukutana na watu hapa wanataka kuzungumza kuhusu haya maneno. Habari zenu bro?
Nzuri sana.
Inakuwaje?
Poa.
Haiko sawa kabisa, tuko poa.
Uko poa? Naona wewe pia uko katika haya maandamano.
Ya mbaya kabisa, tuko ndani.
Yaani nini ambaye kimekusibu labda wewe pia kuungana katika haya maandamano?
Uwezo ongezee bibi kwa mimba ingine, lazima azae kwanza ndio, lazima azae kwanza ndio umpe ingine.
Amesema huwezi ongezea bibi mimba kwa mimba nyingine. Kwa hivyo wanajaribu kumaanisha tu maisha yamekuwa magumu sana. Sister, labda wewe unasema nini kuhusu haya maneno?
Ai, mimi nasema tuna reject finance bill. Wanaongeza bei ya pads. Sasa ukiongeza bei ya pads wataki tunyeshe. Na tukiepa kutuonyesha tukipata mimba ndio hiyo pia pampers wameongeza bei. Sasa sisi tunaumia kama wanadada, tunaumia sana.
Hiyo ni dada yetu ameweza kusema mnaongeza mpaka bei ya amesema hiyo. Kwa hivyo amesema
Yeah.
Tusinyeshe.
wanaumia. Pia kuna bro hapa pia anataka pia kusema mambo yake.
Abjamboni, huyu Ruto anatutesa sana. Ruto anatutesa sana. Kama mavijana, kama mayouth, Ruto anatutesa sana. Na ifai hivyo. Sasa anafanya sasa nimekaa miaka miezi 18 sijaoa. Tangu apandishe part. Sasa tusioe. Ni hayo tu machache, lakini Ruto apunguze bei ya vitu.
Hao ni vijana ambao wameweza kusema mambo yao kwamba Ruto apunguze bei ya vitu. Mtu wangu, kumbuka tutakuwa tukipata habari yote ambayo itakuwa tukiendelea kati ya leo na kumaliza. Ni mimi mwenyewe Jess Dogo, kumbuka tuko na Wazito 254 TV. Asante.
Okay.
Asanteni kwa maoni.
Poa bro.